Asilimia kubwa ya watu mbalimbali leo hii wanamsifia sana Tanasha Donna kutokana na maneno ya busara ambayo aliweza kuongea kwenye interview. Aliulizwa kuhusiana na mahusiano yake yeye pamoja na Hamisa Mobetto. Alisema kwa sasa hivi yeye na Hamisa Mobetto wamekuwa ni marafiki wazuri tu na wanashare ideas mbalimbali za biashara, lakini pia hawatoacha kusapotiana kama mtu na rafiki yake. Of course tunajua kabisa kwamba Hamisa pamoja na Tanasha Donna wote wameshare bwana ambaye ni msanii Diamond Platnumz, na inakuwa ni ngumu sana wanawake walioshare bwana kuwa marafiki siku za mbeleni. Sasa kuna jambo moja ambalo leo hii Hamisa Mobetto amepata kumsaidia pamoja na kumtetea Tanasha Donna, na ametoa neno zito sana, huenda ili neno likamlenga mama mzazi wa Diamond Platnumz au mtu yoyote wa familia ya Diamond Platnumz, kwa namna ambavyo watu wanahisi kutokana na hili neno ambalo Hamisa Mobetto amepata kuliandika moja kwa moja kupitia ukurasa wake wa Instagram. Of course tunafahamu kabisa kwamba Hamisa Mobetto pamoja na familia ya Diamond Platnumz hawapatani sana. Of course anapatana na Esma Platnumz, ni marafiki wazuri tu, lakini mama mzazi wa Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto hazijawahi kuiva kwa sababu ya sababu mbalimbali ambazo huenda zilitokea siku za nyuma, na 2019, 2018 tumeshuhudia kabisa wakirushiana maneno kati ya mama Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto. Hiyo inaashiria kabisa kwamba wawili hawa hawapatani, lakini pia kitu ambacho kinaashiria kingine ni namna ambavyo mama mzazi wa Diamond Platnumz hajawahi kumposti mtoto wa Hamisa Mobetto ndani ya mwaka 2020. Mara nyingi sana anamposti mtoto wa Tanasha Donna, lakini pia anaposti watoto wa Zari the Boss Lady. Kwa mtoto wa Hamisa Mobetto inakuwa ni vigumu sana kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz kumposti walau hata siku moja. Na kama unakumbuka vizuri, hata kwenye birthday ya mtoto wa Hamisa Mobetto alipostiwa na Esma Platnumz, lakini pia alipostiwa na Diamond Platnumz. Kwa upande wa mama mzazi wa Diamond Platnumz alikausha na kufanya lolote kwa mtoto wa Hamisa Mobetto. Hiyo inaashiria wazi kabisa kwamba wawili hawa hawako vizuri na hawana maelewano mazuri kabisa. Sasa kuna neno ambalo amelitoa leo hii Hamisa Mobetto linamlenga kabisa mama mzazi wa Diamond Platnumz, lakini pia inaonekana kwa namna moja au nyingine amemtetea Tanasha Donna. Siku ya jana kupitia interview ya mwanadada Tanasha Donna aliulizwa kwa nini alivyoachana na Diamond Platnumz aliunfollow kila mmoja kwenye familia yake. Mwanadada Tanasha Donna akasema kwamba ilibidi aunfollow familia yote ya Diamond Platnumz ili asijue lolote linaloendelea kuhusiana na Diamond Platnumz. Hii iliwapa watu picha mbalimbali kwamba huenda familia ya Diamond Platnumz ilimfanya vibaya Tanasha Donna na baadaye ikapelekea kuachana kwa Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz. Sasa leo Hamisa Mobetto amepata kuandika neno moja kwa moja kupitia ukurasa wake wa Instagram. Amepata kuandika maneno yafuatayo. Amesema haijalishi ni mara ngapi umemkosea mtu mwenye tabia nzuri, lakini mtu mwenye tabia nzuri siku zote atakupenda, atakujali na atakuthamini kwa sababu hiyo ni halisi yao. Na baada tu ya Hamisa Mobetto kuandika hivyo, page mbalimbali za udaku kupitia Instagram zikasema kwamba huenda huu ni ujumbe kwa familia ya Diamond Platnumz kutokana na matendo mbalimbali ambayo inasemekana kwamba yameifanya kwa Tanasha Donna mpaka kupelekea kuachana na Diamond Platnumz, lakini matendo mbalimbali ambayo yamefanya kwa Hamisa Mobetto. Of course tunakumbuka vizuri mwaka 2018 Hamisa Mobetto alishikwa uchawi na mama mzazi wa Diamond Platnumz. Sasa hii posti ya leo huenda ikawalenga familia ya Diamond Platnumz, haswa mama mzazi wa Diamond Platnumz. Hamisa amesema haijalishi umewafanyia watu mara ngapi mabaya, lakini kama mtu uliyemfanyia mabaya ana tabia nzuri, hiyo haitabadilisha tabia yake. Yeye ataendelea kukupenda, ataendelea kukuthamini, lakini pia ataendelea kukuheshimu. Haya ni maneno ya Hamisa Mobetto ambayo aliandika kwa lugha ya Kiingereza. Basi moja kwa moja kupitia Instagram watu wanahisi kwamba Hamisa ametoa hilo kwa familia ya Diamond Platnumz kutokana na stori mbalimbali ambazo tunazisikia kwamba Tanasha Donna hakufanyiwa tabia nzuri mle ndani, lakini pia Hamisa Mobetto pia mwenyewe hakufanyiwa vizuri mle ndani, na ilisemekana kabisa ameshikwa mpaka uchawi. Lakini pia ukiachana hivyo, kuna story ilisema kwamba Ameshawahi kupigwa na mama mzazi wa Diamond Platnumz. Hizo ni stories ambazo zinaongelewa sana moja kwa moja kupitia Instagram, lakini huo ujumbe ndio ujumbe ambao Hamisa Mobetto amepata kuandika na watu wanahisi kwamba direct kabisa analenga familia ya Diamond Platnumz, nikimaanisha mama mzazi wa Diamond Platnumz. Una mawazo gani kuhusiana na hiyo comment pamoja na huo ujumbe ambao Hamisa Mobetto amepata kuandika siku ya leo, na una mawazo gani kuhusiana na urafiki wa Tanasha Donna pamoja na Hamisa Mobetto, jinsi ambavyo wanateteana katika situation mbalimbali, na kiukweli kabisa sasa hivi wameshikamana vizuri kabisa na kila kukicha wanapostiana na wanakomentiana kwenye posti zao mbalimbali. Hii imekuwa ni issue nzuri kabisa kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha Donna, lakini hatujajua Mama Diamond Platnumz anachukuliaje urafiki wa Tanasha Donna pamoja na Hamisa Mobetto. Moja kwa moja hapo chini utaandika komenti yako yoyote, lakini pia usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa wa kwanza basi kupata stori zetu pamoja na updates za kila siku. Mtangazaji wako anaitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV kwa habari mbalimbali. Ni muhimu zaidi usubscribe na kuminya alama kengele. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.